Wanapotuharibia tunavyopenda na ndio wanachoka. Mtoto kwangu katulia, mimi nikiziba palipotoboka. Inakuwaje watu wangu, ni Ally Mahaba Boy hapa toka pande za Kenya, Mombasa, studio za Shirko Media, label ya ATL Music. Kuna wale wanajiuliza Ally Mahaba ni nani? Ally Mahaba ni msanii kutoka Mombasa, Kenya. Kwa sasa hivi industry ya Mombasa na Kenya kwa ujumla imepanda, imejengeka, yani imepanuka zaidi, kwa sababu tunaona talent zinazidi kukua, watu wanafanya kazi kubwa kubwa Kenya, Mombasa, Kenya, Uganda. So mziki wa Mombasa umezidi kukua zaidi, na ambalo ni jambo ambalo binafsi mimi najivunia nalo. Na kuhusiana na 2022 ambao ni mwaka huu leo tarehe 1, kiukweli mimi nimejipanga. Kikubwa na waahidi mashabiki zangu kwamba wamesubiri muda mrefu, kwa sasa hivi ndio time yao, matunda yanakuja. So wazidi kunisupport vile vile. Kuhusu mpango wa kuachia album ama EP, sasa hivi sina mpango wa kuachia EP kwa sababu mwaka jana nimeachia EP yenye nyimbo 4. Sasa hivi mpango uliopo ni kuachia album. Sema sasa sitaiweka wazi kwamba ni lini. Nataka tu iwe kama surprise kwa mashabiki zangu kama ilivyokuwa kawaida yangu. Kuhusu maproducer Tanzania, maproducer wanaofanya kazi kubwa ni maproducer wengi sana. Na laitani ningeweza kubahatika kufanya nao kazi basi ingekuwa zaidi, sababu mara nyingi mimi humsumbua producer Shirko kwamba Shirko tukienda Tanzania mimi huomba nikutanishe na producer mmoja, labda producer Liza, kuna producer Stupizi. So wanaofanya kazi kubwa ni maproducer wengi. Ningesema na wakati categories hapa, yani tutafika kesho. So mimi kubwa zaidi naomba yani ile siku itokee mfanye kazi na producer fulani, itakuwa wanda zaidi. Kuhusu msanii ambaye naweza fanya naye kazi ama msanii mwenye namkubali zaidi Tanzania, mimi namkubali msanii yote anayefanya vizuri, na Tanzania ni miongoni mwa wasanii, ni miongoni mwa nchi ambayo inafanya vizuri zaidi kwa industry, tukiondoa Nigeria. So msanii mwenye naweza feel fanya naye kazi, msanii yote anayefanya kazi nzuri na ni wengi, so siwezi wapanga mafungu kwa sababu tutakesha hapa leo. Kuongea na mashabiki wangu, naambia mashabiki zangu kwamba mimi ni msanii from Mombasa, from South, niseme ni from Africa nzima. So imani yangu zaidi inaniambia kwamba mimi ni miongoni mwa wasanii wenye tumekuja nchini Kenya kuja kuchukua muziki wa Kenya na kupeleka katika mataifa zaidi mbalimbali. Lengo kubwa ni kwenda kutangaza muziki wa Kenya nchi jirani. So kikubwa naomba mashabiki zangu kwamba wanipatie support, support, support. Bila support yao mimi hata nikaimba kama chiri kutakuwa ni kazi bure. So kikubwa zaidi mashabiki zangu, naomba support yenu, mtu wenu niende mbele zaidi. Asanteni sana.